Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huwa wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kutoa somo la jinsi gani ya kubeti. Unajua tulio wengi, vijana wengi ama watu wengi dunia nzima tumejiajiri kwenye masuala ya kubeti. Kubeti kuko kwa aina nyingi, lakini leo nazungumzia kubeti kwamba labda Man U na Real Madrid inacheza. Nahitaji kufahamu kwamba nani atakayeibuka ubingwa kati ya timu hizi mbili. Simba na Yanga inacheza, nani atakayeibuka mshindi, nani atakayeshinda, nani atakayefungwa. Lakini hii unahitajika kubashiri timu zinacheza kesho, wewe unabashiri leo. Cha kufanya, chola wakfu huu unaupata hapa, na kama hauoni basi njoo inbox kwangu nikutumie. Ukishachola hii hapa kati palipoandikwa wataktib asma alhajjati allati talbuha, hapa utaandika hitaji unalotaka kuliuliza, jambo lolote unalotaka kuliuliza. Kwa hiyo hapa wewe uandike haya maneno ya Kiarabu. Kwa na imani wa Kristo Muislamu haitokushinda kuchola hivi viduara, ila tu haya maneno ya kati ndio pasi kuyaandika. Hapa utaweka Real Madrid inacheza na nani? Na Barcelona. Bas, umemaliza. Baada ya hapo ikaratasi yako utaifunga vizuri, utailalia, yani iweke chini ya mto wako uilalie. Na imani nimeeleweka. Na hii inabashiri timu zaidi ya 30. Yaani utabeti zaidi ya timu 30. Kikubwa ni ukubwa wa karatasi yako. Ina maana kadi kubwa wa karatasi yako na timu zako ndio unautanua huu mchoro. Huu mchoro hapa nimeuchora kidogo kwa kutokana karatasi langu ni dogo. Ina maana kama unapata karatasi la A4, kwa hiyo unachora mchoro mkubwa zaidi na viduara hivi vikubwa zaidi hapa kati unajaza timu zako sasa. Unajaza timu zako zote. Kitendo cha kuweka katika mto wako tu na ukilala usiku, basi kwa hakika timu zote zile ulizozikusudia utaziota katika usingizi, timu fulani na fulani imeshinda, timu fulani na fulani imeshinda, na asubuhi ukiamka utazikumbuka. Kwa hiyo hayo ndiyo maajabu yake. Nimeamua nikupe mwanafunzi wangu kama sadaka. Ona jinsi gani ninavyokupenda mwanafunzi wangu na ninavyokujali. Kwa na wewe mwanafunzi wangu, naomba sana, mimi shida yangu ni ndogo kutoka kwako, na kuomba ushare masomo yangu kwa watu wengine, marafiki zako, wapenzi wako, weka kwenye status zako, Facebook yako, Instagram yako, Imo yako, Twitter yako, kwenye mitandao social media zote. Lakini pia kama bado na wewe haujasubscribe, na kuomba usubscribe. Lakini hii inatumika mara moja, ina maana ukimaliza zile timu zako utaitupa tu, unatengeneza nyingine. Kwa hiyo kadi ukitaka kubashiri unatengeneza nyingine. Kwa wewe mganga itakufaa kupata njozi, kupata taarifa za wagonjwa wako. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo ni kituo cha basi, njoo mpaka roundabout hapa msikitini. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Tupo karibu na ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Wabillahi tawfik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.